Siku ya Jumanne itakuwa ni ibada ya kuchota maji kwenye kisima kipya,
Amen.
na yanaitwa ni maji ya Roho Mtakatifu
Yes.
yaliyobeba neema ya ajabu ya mwezi wa sita.
Ndio.
Na kabla hujaenda kwenye maji kwenda kuchota kwenye kisima, kila mtu atakuja na chombo chake nyumbani kwake.
Amen.
Kabla hujaenda kwenye hayo maji, utapita kwenye mizani ya Yesu Kristo,
Yes.
na nitakuwa huku ndani nikikagua mmoja baada ya mwingine. Ukishapita kwenye mizani, nenda na chombo kajichotee tani yako ya maji
Yes.
kwenye kisima kipya cha maji ya uzima.
Amen.
Roho Mtakatifu katika maandiko kwa jina lingine anaitwa maji ya uzima,
Yes.
yeye awezaye kushughulika na afya yako, maisha yako, hatima yako kama msaidizi, yeye ambaye anakifanya kikombe chako kipate kufurika.
Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu popote pale ulipo. Tazama, nafikiri umeona sasa kile ambacho huwa kila siku nawaonyesha. Tazama, watu wanalishwa keki za upako, watu wanazamishwa kwenye visima vya maji ya upako eti kisima cha uzima. Tazama, tazama.
Haya, kaa tayari kula na kupokea.
Umejithibitisha
Watoto wa kizazi kipya hawa.
leo, umetenda, hakuna mwanadamu aweza kuthubutu. Nimwabudu nani sasa kama sio wewe?
Haya, ni wa huyo.
Umejithibitisha na leo umetenda, hakuna mwanadamu aweza kuthubutu.
Mwezi wa saba. Mwezi wa saba umebeba watu wengi eh?
I want to release impartation. Are you pastors? Do you want anointing of the Holy Ghost? Take in the name of Jesus. Look at that. Are you ready for the Holy Spirit? Are you ready to receive right now? Take in the name of Jesus. Look at that. Look at that. Power. The Bible says the kingdom of heaven is not a matter of talking. I don't like being in a church where they're just talking. No, the Bible says we
Is the Lamb of God who sits. Said he alone is worthy. Sing it, says, say, Kadosh, Kadosh. Kadosh, Kadosh. It's the Lamb of God, yeah, yeah. He alone is worthy, say. Hey, hey, hey. Ah, say. Kadosh, Kadosh. Is the Lamb of God who sits.
Mimi
Sio.
wewe vaa unavyojisikia, ukikaa vibaya mimi nitaangalia tu, alafu mimi naendelea kuhubiri ambavyo naona ni vya muhimu. Wako pasta ambao wanayaweza mambo hayo, mvae nguo za hivi, mvae, wana hiyo neema. Mimi hiyo biashara siwezi. Mambo yao acha, Acha dhambi, siyawezi. Ninahubiri ninachokiweza, silazimishi nihubiri kila kitu, ninabaki na ninachokiweza. Kila ambacho nikikisimamia naona kinanipa kufanikiwa, basi kinanitosha. Wanaohubiri utakatifu na waangalia, na mimi anasema wow, kuhubiri utakatifu ni kipengele. Kuambia watu wenye michepuko kama waliojaa hapa kanisani, kuambia waache michepuko, na hizo sadaka wamepewa na michepuko. We baba, we endelea, mimi leta sadaka na mambo mengi ya kufanya. Hello. Nakuambieni wazi ninavyoviweza na nisivyoviweza. Mambo ya Yesu anakuja jioni, twende mbinguni. Mimi mambo matatu nayaweza: kuua wachawi, kusukuma mpaka hela ipate.
Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu popote pale ulipo. Tazama, nafikiri umeona sasa kile ambacho huwa kila siku nawaonyesha. Tazama, watu wanalishwa keki za upako, watu wanazamishwa kwenye visima vya maji ya upako eti kisima cha uzima. Tazama, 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 watu wanasema wamepokea mimba, wamepokea ujauzito, wamepokea watoto kwa manabii. Hivi unajua manabii hawa ndio wanaotukanisha Ukristo, wamefanya Ukristo uonekane sio dini. Kuna mtu mmoja alikuwa kwenye mdahalo wa injili, wa mdahalo ya Kiislamu, alijifanya na yeye alikuwa mchungaji. Anaonesha, hebu angalia, anaonesha angalia, anaonesha jinsi wanavyodanganya eti kwamba manabii wanavyodanganya watu eti ni uponyaji, kama kina Pastor Njoroge wa pale Kenya walikuwa wanawadanganya watu eti mtu anatengeneza watu walemavu, walemavu kama ulivyoona, walemavu wa viungo, mtu anajifanya na mlemavu wa viungo, mtu anajifanya na mapepo, mapepo ya kuigiza. Haya yote tuliambiwa kwenye imani ya Kiislamu kwamba ni mazingaombwe ambayo watu wanatengeneza, lakini nguvu ya jina la Yesu kama anavyosema, kama ulivyosikia anasema kwamba nguvu ya jina la Yesu Kristo haipo. Hakunaga nguvu ya Yesu Kristo au jina la Yesu haliwezi kutoa pepo wala kuponya wagonjwa wala kufufua wafu. Jina la Yesu haliwezi kumwinua mlemavu akainuka. Inaonekana ni trick tu ambazo zinatengenezwa. Sasa leo ni kwa nini? Kwa sababu manabii wengi wa uongo ambao wapo kwa maslahi yao wamejaa duniani. Angalia kichwa, usikate kichwa, chukua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Watu wananyweshwa maji, wananyweshwa chumvi, sio kwamba nguvu ya Mungu haipo. Watu wanakula keki. Hivi vitu ndio vinatumika kuwaunganisha watu kuzimu. Ukisikia watu wanajiunga kuzimu, wanapeleka kuzimu, ni vitu hivi. Watu wanaenda kuzamishwa kwenye maji, anazamishwa mara saba. Umemsikia? Utaona kule mbele nitakuonyesha pia shuhuda ya mtu mmoja ambaye alikuwa anasema alikuwa kwa nabii wa uongo na nini, japokuwa ya kuna watu huwezi ukahukumu kila kitu. Kuna wengine ni kweli kabisa likanyaga. Nimekutana na kesi nyingi, watu wamekanyaga kwenye ile madhabahu. Wengine wanapewa form, unapewa form, unajaza form kwenye ile madhabahu, unapewa fomu ya kujaza kujiunga ili upate uweze kumuona mtumishi wa Mungu. Tayari umeunganishwa nafsi yako kuzimu. Moja kwa moja nafsi yako inakuwa kuzimu bila kujua. Mama mmoja, wale wafuatilia shuhuda kwenye Steven MajaliwaTV hapo utaona alikanyaga kwenye madhabahu moja hapo Dar es Salaam Temboni. Mapepo yakasema kitendo cha kukanyaga ile madhabahu tu, walimpa fomu inaitwa fomu ya ufungulivu. Serious. Kameramani, nafikiri tunaendelea vizuri. Okay. Alimpa fomu ya ufungulivu. Baada ya kujaza ile mapepo yanasema alipokanyaga kwenye ile madhabahu, kukanyaga tu pale mlangoni, akajisajili. Alipojaza ile fomu akatoa na sadaka, akasema kuna sadaka unatakiwa utoe.
Ajili ya kujiungamanisha wakati unaingia kwenye maombi na ile madhabahu. Sadaka pia imekuwa ni mlango wa watu wengi kunaswa kupitia sadaka. Umetoa sadaka kwa manabii. Unapotoa sadaka, sikiliza, sadaka ni kiunganishi cha nafsi ya mtu na madhabahu. Wakati namwambia yule mama mapepo anasema huyu mama alitoa mume wake 10,000. Ile 10,000 ndio ilikuwa lango la kumthibitisha kwamba huyu mtu tayari nafsi yake huko kuzimu. Sikiliza, hata unapoenda kwa mganga wa kienyeji lazima akwambie utoe chochote, hata kama shilingi 100. Lengo ni nini? Sadaka inamuunganisha nafsi ya mtu na madhabahu, inamuunganisha mtu na madhabahu husika. Kwa hiyo kama ni madhabahu ya shetani, nafsi yako inaungana na ile madhabahu. Zile roho zilizo kwenye madhabahu zinaendelea kufuatilia. Kama madhabahu ile ni ya Mungu aliye hai, unaendelea kujiunganisha na ile madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio maana tunasema leo toeni sadaka kwa, usitoe sadaka kila eneo, toa sadaka mahali sahihi ambako Mungu amekuonesha ukatoe sadaka. Sio kila sadaka unatuma tu ovyo. Mtu ameinuka ni nabii ni nani? Angalia sasa hadi mate ya upako. Nilisema watu wanaenda mbali. Itafika kipindi mtanyweshwa hadi mikojo ya upako. Watu wanatemewa mate ya upako. Angalia. Angalia mate ya upako. Mate ya upako hayo. Alijisemea Magufuli, yani tutafika tumechoka sana. Mbinguni tutafika tumechoka sana. Watu wanalishwa majani. Majani ya upako, watu wanalishwa udongo wa upako, rangi za upako. Watu wanapewa vitambaa, mazuria, mawe ya upako. Na wewe una akili. Yesu akati anafunulia habari hizi alinionyesha hatua ya mwisho kabisa. Kanikumbusha kitabu kile cha kitabu kile cha Marko ile sura ya 16 fungu la 15. Akaniambia, mwanangu, nilimhoji vitu vingi sana wakati anaonyesha maono ya manabii kama kina Mwamposa, alinionyesha mpaka nikafika kwenye madhabahu ili kufichua siri za kuzimu. Mungu alinipeleka mpaka kwenye madhabahu. Na nimeshuhudia huko Steven MajaliwaTV na Vista Mata Media, Promova TV nilipokuwa Burundi, nimeshuhudia yote ambayo Mungu alinionyesha. Na mapepo wakati anamwambia mama mmoja, mapepo akasema ni kweli ulionyesha chumba cha uganga, lakini kile chumba ni chumba ambacho huwa wanaenda Nigeria, anaenda Brazil, anaenda na Saudi Arabia, wanachukua vitu vya upako vimetengenezwa kichawi na mafuta ya maiti hapo hupo ndani. Nitakuletea shuhuda kadhaa ambazo watu wamechukuliwa viungo. Manabii wamekamatwa wengine na polisi, wakasema walikuwa wanaua watu makanisani. Unaona mtu amepotea kanisani, unaona watoto mimba zinaharibika, wazazi wanachukuliwa watoto katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kabisa, viungo vyao vinakatwa. Ulisikia kuna trend ilikuwa inatembea wakati fulani, watu wanavamiwa wanakatwakatwa viungo vya sehemu za siri. Sasa mimi siwezi kusema wazi kwa sababu sina ushahidi, lakini nafahamu kwa sababu nimetoka huko. Zingine ni oda zinatengenezwa na manabii kama hawa waabudu shetani, Freemason, kuchukua viungo vya watu, wanachukuliwa viungo vyao vinapelekwa kutengenezwa na kamlio mafuta hayo yanachanganywa na mafuta ya upako, mafuta ya mzeituni, mafuta ya mnyonyo, mafuta ya panguso, mafuta ya haradaiti, mafuta ya mzeituni, mafuta ya vitunguu saumu, mafuta ya miski, mafuta ya ngamia, mafuta ya kondoo, mafuta ya maiti mle ndani wanachanganya na takataka zingine nyingi. Acha sana. Tulia. Imepelekea maelfu ya watu wameunganishwa na kupigwa chapa 666. Huyu mama mapepo anasema tumeshampiga chapa. Alipokanyaga tu pale akaona joka linaingia sehemu za siri linaingia, likapanda hapo rohoni. Akasikia kama anataka kufa. Ikabidi akimbie kwenye ile ibada. Kulikuwa kuna mkesha pia usiku. Anasema akamwambia ukae hapa mpaka mkesha. Akasema hakuna, akatoka nje na mtoto wake wakakimbia. Wakasema tulimchukua muda ule ule, nafsi yake na nyota yake iko pale kwenye madhabahu. Na wengi wamekamatwa nyota zao. Nyota zao ziko kwenye madhabahu zinafanya kazi. Madhabahu za manabii. Mungu atusaidie. Sijui dunia tutaiambia kwa lugha gani. Niliugua siku 7 nilipoacha kusema habari za Mwamposa. Mimi Mwamposa wanasema wazi. Yaani usishangae. Usema huyu mchungaji amepotea, huyu mtumishi wa Mungu hana upako, sema vyovyote, lakini mimi niliagizwa na Mungu, aliniambia habari za Mwamposa na akanionyesha mwanzo mpaka mwisho, mpaka alipoanza huduma, alipokengeuka kutafuta maslahi, sifa, akanionyesha kila kitu. Hawa watumishi wengine walikuwa ni watumishi wa Mungu wa kweli, lakini wakaenda kutafuta masirai. Kinachowapeleka kuzimu ni masirai, sifa, fedha, tamaa ya mali. Akanionyesha habari za Kanumba, alitoa Devil of Kingdom na nini na nini, vitu vingi nimeelezea kule. Na Kanumba alimuua kwa sababu ya yule mkanda, alifichua siri za manabii wa uongo. Na kupata tena homework, nenda katafuta huo mkanda. Alafu usiuangalie kimwili, uangalie kiroho. Kwa sababu ukiuangalia kimwili yamkini usielewe. Utasema waliigiza tu. Kanumba hakuigiza, alitoa uhalisia wa kuzimu, jinsi ambavyo wachungaji wanavyounganishwa kuzimu, manabii wanavyoingia kuzimu, wengine wanajua, wengine bila kujua. Akaonesha tamaa inavyotenda kazi. Nataka siku moja nipate nafasi, nita display mkanda mzima, nitafundisha kila kitu hatua kwa hatua. Amefundisha nini? Mapito ya watu wataka miujiza ya haraka, watu wataki kujichosha, wataki gharama ya kumtafuta Mungu. Sikiliza, kina Moses Kulola walimtafuta Mungu kwa bidii sana. Watu wanafunga siku 360. Unafikiri ni jambo rahisi kumtafuta Mungu? Kuna gharama. Sasa watu leo, sikiliza, kuna tu manabii leo tunatokea tu chuo kikuu hatuna ajira leo, na hivi ajira zimekuwa ngumu sana. Anatoka chuo kikuu anakuja tayari anataka na yeye awe nabii, na kila anaibuka ni mafuta, ni maji, chumvi, vitambaa. Walishagundua kwamba kuna chimbo mahali. Wanaenda Nigeria huko na manabii wako Tanzania kama maagent au unaona mitume na manabii hao na viongozi wao, hao ndio walileta hiyo roho. Ni spirit, devil, demon spirit, devil spirit. Kuna ile power, unasikia ile power, power ya kupuliza, pum, power ya kupuliza, unasikia pum.
Upako, upako.
Hata kama una mapepo hauna mapepo utaanguka. Una mapepo hauna mapepo utaanguka. Unashangaa mko watu 100 kwenye uwanja au watu 300, alafu wote mmeanguka. Akisema pokea, upande mmoja wote mnaanguka, pokea, upande mwingine wote mnaanguka. Hivi unasema kweli huyo ni Mungu? Mungu yuko namna hiyo? Anapuliza tu, au mwingine anachukua fimbo, wote chini, wote chini. Unaona inakuja akilini kwamba huyo ni Mungu kweli anatenda kazi. Hatunaga Mungu wa namna hiyo. Utendaji wa Mungu upo unajulikana, na Roho Mtakatifu anatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi hiki ni cha nyoka, ni wakati na nyakati za mwisho. Tunatakiwa kusimama kwenye neno la kweli la Mungu aliye hai.
Taga shida sana kuhusiana hawa wachungaji, yani sijui wewe unaichukuliaje dini. Dini kwako wewe ikoje? Hasa Wakristo imekuwaje? Ni sehemu ya upigaji au la? Ngoja kwanza. Nafikiri wengi tunamfahamu mchungaji na wanamuita Nabii Kuhani Musa, ndio jina lake maarufu sana hapa mjini, yani jijini Dar es Salaam, hata nchini Tanzania kote anafahamika kwa hilo jina. Sasa huyu jamaa usiseme jamaa, ni mtumishi wa Mungu anyway. Huyu mtumishi wa Mungu ameweza kuibua utata baada ya Mange Kimambi kumshambulia, na sio tu kumshambulia, kuweka uchafu wake hadharani. Ameibua uchafu wa aina yote ambao anaofanya huyu Kuhani Musa, kwa sababu ameweza kuelezea kuhusiana na mke wake alimkimbia nyumbani kwa sababu ya vitu alivyokuwa anamfanyia. Mimi nitakwenda kusoma kama jinsi ilivyoandikwa kwenye ukurasa wa Mange Kimambi, yani alivyoandika inasikitisha, na si tu kuandika bali ametoa na ushahidi. Sijajua huyu watu wake, wafuasi wake wapo kwenye hali gani, lakini kwenye ishu za imani wafuasi mara nyingi hata waambie kitu gani wanabaki pale pale, hawaondoki, yani wako kama walivyo. Hii ndo shida, sijajua ya wabongo au ni kitu gani. Sasa nanukuu kama jinsi alivyosema Mange Kimambi kwenye peji yake au kwenye application yake, akisema haya jamani, sijui naanzia wapi story ya huyu Kuhani Musa. Huyu baba ni famous na yeye kama kina Mwamposa na tabia mbaya mpaka kamzidi Mwamposa. Huyu baba alishauaga zamani, mke akamkimbia nje ya nchi ili kuokoa maisha yake sababu ya abuse allegedly. Yuko very abusive, emotional, physical.
Hii umetoka kwa nabii mkuu, itakusaidia unapoingia. Nataka ukiingia kuimba mahali watu wajue ulikutana na nabii, moyo wako ukabadilika kabisa na maisha yako yakachukua turn mpya kuanzia sasa. Kudharauliwa kote kumeisha, hali zote zile ambazo zilikuwa zina Fanya watu wa kuangalia tofauti. Leo Mungu amezifuta na amekupa kibali kipya.